Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. I guess you're okay. I guess uko poa. I guess maisha yanaendelea na Mwenyezi Mungu amekupa airtime ya kuweza kuiona siku. Yeah, it is another day. Tarehe 12 mwezi wa 5 2020. I'm so happy kwamba nimekutana na wewe kukusogezea bonge la dongo. Mtandaoni, mtandaoni, mtandaoni kimenuka. Kuna watu anakuambia kwamba kimenuka. Eh bwana, mambo ni mengi sana. Sasa bwana, mara baada ya moja kati ya comment kubwa zaidi ambayo ilikuwa imejitokeza kwenye account ya The Big Boss Harmonize, imenifanya niweze kuja live kuangalia kile ambacho kimejitokeza na niweze kuwasogezea watu wangu ambao wamekuwa mkinifuatilia kupitia HBTV, lakini pia Instagram page ambapo tumekuwa tukitumia hilo jina la HAS_BILLION, HB_HAS_BILLION. Unaweza ukakutana na sisi na ukawasiliana pia na sisi. Sasa bwana, habari kubwa zaidi ambayo imenifanya nikuletee ni dongo ambalo Harmonize amelitupa. Amemtupia mtu ambaye hatujafahamu ni nani, lakini kisomi zaidi. Tunajua Konde Gang vile wanafanyaga. Yeah, wako vizuri kiukweli. Yo, iko hivi kwenye account mama zaidi ya Instagram ya Harmonize. Ndio naitazama hapa. Ameandika ujumbe bwana ambao unasomeka hivi: unaweza jifanya mnyenyekevu, viuno vingi, wivu nyingi sana pia, kuchunga sana, ila sasa mwenzio anawaza jamani, mwisho wa mwezi baba mwenye nyumba anataka pango yake sasa. Ehe. Ndiyo anakupenda, ila je, atalala nje? Ogopa sana wazee wa migodi akina akamtaga I mean akamtagi meneja wake na akasema, na wadada siku hizi wanavyopendaga saluni za makeup kufungua mpaka uwe na milioni 15 hivi na unaachwa mchana kweupe, hawaoni hasara kuwekeza akina hivi. Sasa naomba mimi nikufafanulie kidogo kile ambacho watu wameweza pia kuona kama vile ni dongo fulani hivi lilikuwa limetumwa kwa jamaa fulani hivi. Upande wa pili ule Harmonize aliposema kwamba unaweza ukajifanya mnyenyekevu alafu viuno vingi, alafu mwisho wa siku kuchunga sana, ila sasa mwenzio mwisho wa mwezi anawaza kodi ya baba mwenye nyumba na anataka pango yake. Sasa DIAMOND_PLATNUMZ alikuwa ni moja kati ya watu ambao kwa mara ya kwanza anapata hizi comment, alikuwa ametupiwa hilo bango. Watu wanasema alikuwa ametangaza tayari kwamba atalipia baadhi ya watu kodi ya nyumba, alafu watu wanashinda kwenye ofisi yake kuhitaji awalipie na alipii mtu. So watu wakawa wanasema kwamba kwa sababu DIAMOND_PLATNUMZ siku hizi anatuma tuma kidogo vijembe fulani hivi kwa Harmonize, na Harmonize mara baada ya kuona kwamba Diamond alikuwa ametangaza kodi ya nyumba kwamba itaenda kulipiwa kwa baadhi ya watu watalipiwa, lakini kuna baadhi ya watu hawajalipiwa, so ikabidi andike ushairi fulani hivi hapa ambao ulikuwa moja kwa moja unamlenga DIAMOND_PLATNUMZ ya kwamba unajifanya mjanja, mnyenyekevu, viuno vingi na wivu fulani fulani hivi unakuwa unazitupia kwa mbali kijana wako na Peter. Vipi kuhusiana na baadhi ya watu ambao wameahidi kwamba utawalipia kodi ya nyumba, kodi ya pango, na ndo hivyo mwisho wa mwezi umefika, watu wanadaiwa, inakuwaje hapo? Ikawa ni moja kati ya comment ambayo alikuwa ameiandika. Sasa hapa kuna tafaruki. Wale ambao wamesomea Kiswahili kama mimi tunafahamu kuna tafaruki. Kuna tafaruki hapa. Hebu niambie kwa upande wako, unahisi ni nani ambaye alikuwa ametupiwa hiki kijembe? Is all about DIAMOND_PLATNUMZ ama ni mtu mwingine nje ya DIAMOND_PLATNUMZ? Unaweza kuniambia nani ambaye kijembe hiki kinaweza kikamkuta? Lakini pia kwa upande wako wewe umeelewa nini juu ya hiki ambacho kilikuwa kimeandikwa hapa? Hebu niambie kwa njia ya comment, nami HAS_BILLION nitahakikisha pia nasoma comment yako na utaniona na like, lakini vile vile najibu kile ambacho utakuwa umekiandika kwenye sehemu ya comment. That is how it is. Ni tag HAS_BILLION, mimi ni HAS then B I W L I O N HAS_BILLION. Kazi yangu ni kusogezea kila update. Kazi yako ni kuhakikisha umesubscribe kwa ajili ya kujipatia habari hizi na nyingine nyingi kupitia HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.